Habari za leo mtazamaji wangu, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Wajaleo TV, na leo nakusimulia simulizi ya kutisha yenye mafundisho na yenye kichwa kinachosema Uchawini. Kuna kijiji kimoja kilichozungukwa na misitu mikubwa na mito yenye giza. Humo aliishi kijana mmoja aliyeitwa Juma. Alikuwa mnyenyekevu, mchapakazi, lakini mara zote alihisi kuna nguvu zisizoonekana zikimfuata. Siku moja alipokuwa akitoka mihangaikoni usiku wa manane, alisikia sauti ya wanawake wakicheka katikati ya mti mkubwa wa miiba. Alipokaribia akaona kivuli kikubwa kikizunguka mti. Hapo ndipo akaanza kushuku uchawi ulikuwa karibu. Kesho yake mambo yakaanza kubadilika. Juma akawa dhaifu ghafla, chakula chake hakikuwa na ladha, na kila alipolala usingizi aliota ndoto za viumbe wa ajabu wakimnyonya nguvu. Wakazi wa kijiji wakaanza kusema Juma ameguswa na wachawi. Lakini Juma hakukata tamaa, akamtafuta mzee wa kijiji maarufu kwa hekima na tiba za jadi. Mzee akamwambia, kijana, wachawi hawaishi mbali, mara nyingi hukaa karibu nasi, ni majirani, hata ndugu wanaotumia giza kwa siri zao. Usiku uliofuata, Juma na mzee walifanya tambiko la kinga. Walipoanza kusoma dua na maneno ya kulinda, upepo mkali ulivuma, sauti za ajabu zikasikika, na ghafla wachawi wakaonekana wakijaribu kukimbia gizani. Baada ya mapambano hayo, kijiji kilielewa kuwa uchawi ni kweli upo, lakini nguvu ya imani, mshikamano na ukweli ni kubwa zaidi ya uchawi. Na Juma alibaki kuwa mfano wa ujasiri. Kwa hiyo, kumbuka mtazamaji wangu, katika maisha ya kila siku, giza daima halitashinda nuru. Na huu ndio mwisho wa hadithi yetu hii fupi. Hii ilikuwa hadithi ya Uchawini. Kama umependa simulizi, usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili upate hadithi nyingine zaidi. Asante.